Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na kapteni wa mashabiki Kizinga hapa maskani yake, na tunazungumza kile ambacho trending katika soka na pointi ya msingi. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JRMC TV na JNR Mtita Unisex Saloon ndio ambao anatupa udhamini mkubwa. Baadaye nitakufahamisha kile kitu ambacho amenituma nikufikishie siku hii ya leo, na tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Chief Kizinga, vipi kaka?
Eh bana, niambie ndugu yangu.
Shwari.
Kama kawaida.
Mzuka kabisa.
Ah, wa kutosha, tuko vizuri, tuko vizuri.
Naona kitambaa cha ukapteni bado hakijavuliwa.
Baba, hichi hakitoki mpaka atangazwe.
Bwana.
Eh, hichi hakitoki mpaka atangazwe.
Watangaze mawata player.
Eh, what a player, what a player. Yaani sisi sasa hivi tunaitwa kina mawata player. Huwezi kutangaza mchezaji ambaye sio what a player. Ni muda wa mawata player.
Mnawatisha watu bwana, watu wa Yanga.
Na mimi nikwambie, mawata player wakitangazwa wote wakamalizika, tunakwenda bodi ya ligi na TFF watukabidhi kombe letu, tuweke ndani, tufunge mlango, twende tukacheze mpira.
Mnajiamini sana bwana Yanga.
Sana. Yaani huwezi kuwa na wachezaji. Wewe nikwambie kitu kimoja. Kuna watu watakuja kutuletea shida baadaye. Na tunawaambia kabisa, fanyeni usajili, bado muda upo. Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ametoa taarifa ya ongezeko la wachezaji mpaka kufikia wangapi? 40. Kuna timu hazifanyi usajili, wamesema wanasajili wachezaji watatu wa ndani, wachezaji watatu wa nje, wachezaji sita kwenye wachezaji 40 walioambiwa usajili. Wewe unatutafutia lawama. Lakini mbaya zaidi, Young Africans inafanya ujenzi wa vijana wadogo, umri mdogo, wakina Chuga, wakina Mihambo, wakina Abdul Nasir, umri mdogo. Hafu mawata player. Alafu wewe unaenda kutuletea wachezaji wazee. Mchezaji ukimwangalia amecheza kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa misimu takriban 12, 13. Wewe unakwenda kuchukua, unaona mali, unasogeza kwenye ofisi yako. Unategemea nini baadaye? Hatuhitaji lawama.
Hamtaki lawama kabisa nyie.
Hatutaki lawama hata kidogo. Fanyeni usajili, vinginevyo mtakwenda kutukabidhi kombe mapema. Mimi nakuhakikishia, what a player akitangazwa, wote wale mawata player wakitambulishwa, mimi nakwambia ligi hii sisi tunaenda kuanza. Tunaanza na ngao ya jamii, tunabeba. Tukiingia kwenye kila mchezo tutamaliza sisi bila kupoteza, na tutakwenda kutangaza ubingwa. Bado mechi 10 tunachukua ubingwa.
What a player Jean, anaitwa Jean Girumugisha, na ambaye amekuwa akipostiwa sana hivi sasa na watu wa Yanga bwana. Mmekuwa mkitisha watu. Mchezaji wa gharama sana yule. Kuna wachambuzi wanasema kulipa mshahara mtaweza, kusajili mnaweza, ila kulipa mshahara wake per month mnaweza?
Hao ndo tuliokuwa sisi tumewakataa kwa sababu hatutaki wajue siri zetu. Sawa? She, una tajiri ambaye ameshushwa na Mungu kwa lengo la kuja kuokoa mpira wa Tanzania. GSM Gharibu ni tajiri ambaye hana maneno mengi, yeye anafanya kazi kwa vitendo, anawekeza. Girumugisha nani yeye asivunje benki? Sio, umeelewa? Anamleta Girumugisha, anamleta na mpima viwanja. Mimi nikuhakikishie, utakuja kumjua mwisho wa mazungumzo.
Mpima viwanja ndo nani wewe?
Unakuwa na Girumugisha what a player. Alafu Girumugisha akakutana na hao mabeki wenu wa kutia hii. Yaani beki mpaka bleach ukamkutanisha na Girumugisha.
Wakina nani hao?
Mabeki wao wao. Mimi nakuhakikishia tarehe 12 kuna beki mtamkuta Moi.
Kavunjika.
Mtamkuta Moi. What a player hapa una Girumugisha hapa kati hapa una Aziz Ki, sio umeelewa? Alafu huku mwisho huku kuna Chuga hapa katikati. Mimi nakwambia hivi, bodi ya ligi, yaani kama hao mawata player wote wakitambulisha ambao nawajua mimi, bodi ya ligi na TFF tutawaambia kama itawapendeza tuongezeni wachezaji, yani si wanacheza 11, sisi tunataka wachezaji wacheze 14.
Wachezaji wa timu pinzani.
Wa kwetu sisi tucheze wachezaji 14 kwa sababu wote radha, sukari, utamu. Hata tumwacha nani mweke nani, wote tunawataka.
Mnacheza 11 ili muwe na kikosi kipana, upana wa kikosi.
Kuna mtu sisi tutakuja kumfanya vibaya kwenye ligi yetu. Yaani mimi nikuhakikishie, what a player Girumugisha, what a player mpima viwanja Peter Shalulile. Mimi nakuhakikishia mpaka ligi inamalizika, Yanga kama tujafikisha magoli 100 niko pale.
Magoli 100 kwenye ligi mechi 30.
Na usiombe ukakutana na kocha namna anavyofu. Yaani nyinyi waandishi hamjapata nafasi ya kwenda kuzungukia mazoezi. Lakini mchezaji wa Young Africans alianza mazoezi jana, shughuli aliyokutana na kocha Manqoba Mngqithi hatari. Anakwambia ukikaa na mpira sekunde 3 nje.
Pati namba.
Yaani kakae nje. Yaani ni gusa chia, gusa chia, gusa chia, yani tunakuja na pira inaitwa pira umeme. Dada pira umeme. Yaani Manqoba Mngqithi anakuja na pira umeme.
Pira umeme.
Yaani huwezi kuwa na kocha ametoka, huwezi kuwa na video analyst ametoka Barcelona. Una kocha kwa ajili ya mipira ya kutenga, ambapo katika dunia ya sasa ni Yanga na Arsenal ndo wanamiliki kocha mwenye wa mipira ya kutenga. Ni timu mbili tu duniani.
Kocha wa set pieces.
Yes, Young Africans na Arsenal, niambie ni nchi gani tena wanamiliki kocha wa mipira ya kutenga?
Nasikia kwa Hatani yupo.
Nani? Nani? Mavi yao walioyaacha Jangwani. Nani?
Kwa Hatani yupo.
Hakuna. Nani hawakumleta? Pesa wanayo. Nakwambia hivi, soka ambalo tunakwenda kulionyesha kwenye huu mji wa Tanzania, soka ambalo tutakwenda kulipiga kwenye nchi ya Tanzania, mimi nakuhakikishia kwamba hii nchi itakuwa inapiga soka la kunjani. Ni umeme.
Soka la
kunjani.
Mwelewe kimara soka umeme.
Umeme na kunjani si ndio umo umo. Kunjani ni soka la South Africa ambalo ni umeme. Yaani ni mpira ambao, yani mimi ngoja nikwambie, ukiona yule kocha ametoka Barcelona, sawa? Amepata mafunzo Barcelona. Sasa tunakuja kuchanganya yani ule mchanganyo wote ule. Ndio maana nimekuambia kama ungeenda mazoezini jana, ungeona alichokuwa anakifanya kocha. Hakuna mchezaji aliyekuwa anaruhusiwa kukaa na mpira sekunde 3. Ukiruhusiwa wewe kaa nje. Lakini kila mmoja ni sekunde 1, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Maana yake ni nini? Tunacheza lile soka la Barcelona, hauruhusiwi kukaa na mpira. Gusa achia, gusa achia, tukifika golini kamba, tukirudi katikati, tukipoka mpira sisi tunakwenda tunaweka. Ndio Mpira umeme, kuna mtu atakuja kula goli 10 na kitu kwenye ligi.
Mpira umeme. Mimi nasubiri nione Ngao ya Jamii kile ambacho mnakizungumza Kizinga kama ni kweli.
Ngao ya Jamii ni ya kwetu. Tuna
Shajimilikisha
kwa wachezaji hao waliowaleta. Ni muda wa mawata player. Dadadeki. Mchezaji ambaye walikuwa wanaomba Mungu aondoke, hasa Mungu kamrudisha huyo hapo. Dadadeki.
Vipi kuhusu Shalulile? Naona pia mnaposti sana watu wa Yanga. Yaani imekuwa kama propaganda yenu hivi kuwatisha wapinzani.
Sio propaganda. Young Africans, narudia tena, baada ya sisi kukosa nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, GSM Gharibu alikasirika. GSM Gharibu alikasirika. Engineer Hersi alitoa machozi. Kwa nini Young Africans tumekosa nafasi ya sisi kwenda robo finali? Lakini kwa nini mtu ambaye hakuwa na nafasi ya kwenda hatua robo finali kafika mpaka finali? FAR Rabat. Ile nafasi ilikuwa ya kwetu wana Young Africans kwenda mpaka finali kucheza na Mamelodi Sundowns. Lakini tuliikosa. Amekasirika, ndio maana ameamua kuleta damu changa, vijana wadogo. Anaamua kuleta mawata player. Leo hii wanaanza kushuka mawata player.
Oh, unataka kuniaminisha Kizinga Girumugisha Shalulile ndani?
Wote ndani. Wote ndani. Hao wanaokuambia Girumugisha amekwenda kwa Waarabu sijui watu gani, wewe uko Libya na kujua nani?
Watani wanawazumu hivi sasa mnapojimaliza.
Yaani wewe Girumugisha utoke hapa uende Libya huko. Ukacheze ligi ya Libya huko. Huko Libya anakujua nani?
Watu wana mawe, wana hela.
Wewe anakujua nani? Achana na mawe, mawe pembeni. Nani anakufuatilia? Njoo Young Africans, uenjoy soka. Kwanza sisi mashabiki wa Yanga huku tunaokotesha. Girumugisha amepata taarifa kwamba ukienda kule Yanga wanaokotesha. Kwa hiyo sisi mashabiki tunaokotesha. Kwa hiyo akija tunamuokotesha. Na mimi nikuhakikishie wachezaji wengi wamezingatia vitu ambavyo Young Africans tunafanya, ikiwa ni kuokotesha na kuwapa thamani wachezaji. Leo hii tunakwenda, let's say Ali aamue kusema jamani, hii mechi tunakwenda Kichuga. Yaani ni mechi ya Chuga Boy, si ndio? Yaani ni Chuga Day. Hivi Ali akisema ni Chuga Day, wewe unafikiri mimi nitavaa kiatu cha namna gani? Tavaa mbuti huo wa Kichuga ule.
Mwaka wa mbele.
Mwaka wa mbele navaa mkofia huo, nakwambia. Chuga anaanza kutembea namna hii. Daladeki. Haya ndo anakuja Girumugisha Day. Daladeki. Si unaelewa? Wewe hatari.
J&R Mtita Unisex Saloon wametupa udhamini mkubwa sana na karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali.
Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Tuangoma kwa Sako, pia tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Mabango yanajieleza shilingi 2000 za Kitanzania, alafu baada ya kunywa tunakupa huduma ya kuosha bure kabisa. Na pia katika saluni zetu hizi kuna saluni za kike ambapo kwa wale wadada ambao wanapenda kupendeza, fika pale Mikwambe Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali kwa ajili ya kupata huduma nyingi sana za kike ambazo unaziona hapo kwenye huduma. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.